Sana kuhusiana na Diamond pamoja na familia ya Diamond, akaanza kuposti picha za yule mwanamke akiwa anampamba sana, so ikawa inaonekana kama ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, na ilikuwa inasemekana hivyo kwamba kulikuwa kuna ugomvi ambao unaendelea kati yako wewe na yeye baada ya interview ambayo alikuwa ameifanya Hamisa kuonekana kama ni watu ambao mlikuwa na ukaribu, so akawa amekublock kila sehemu, na ile kumposti ilikuwa kama njia ya kutaka kuomba msamaha ili mambo yaendelee kuwa kama zamani.
Oh. Hapana, kwa bahati mbaya mimi yule tumefahamiana tu kikawaida, na hata tukaanza kufahamiana naye sikuwa najua kama alikuwa ni mtoto wa P Funk pia. So na hata baadaye tulikuwa tunahusiana tu, kuwa na mahusiano kabisa. Hata ile post pia aliniomba nimpost tu, anafanya model yani kwamba nimpost apate followers na nini hivyo, kwa sababu nipate fan base ya huko. Basi nikampost kama kwa support wakina wanawake wengine waendelee katika tasnia zao. Hatukuwa na mahusiano kabisa, lakini unajua mimi nimekuwa katika mazingira ya kuwa na mahusiano ambayo yanafahamika public. Sana nafikiri watu walimisa wakajua labda ndio pengine mwatambulishia mtu kwenye mahusiano yangu, na pengine watu wakapenda labda iwe hivyo, lakini hapana, ni mtu ambaye naheshimu kazi zake, tunaheshimiana, hatujawahi kuwa na mahusiano yoyote.
Comments za Lukamba pamoja na Director Kenny Shemela na posti za Juma.
Hao ndo ni miongoni mwa watu ambao pengine wanatamani kuona mimi niko kwenye mahusiano.
Na ni watu wake wa karibu hao.
Na mimi kiukweli sasa hivi natamani pia kuwa kwenye mahusiano, lakini ndo bado. Mwanzo nilikuwa nataka niwe single sana, lakini sasa hivi natamani kuwa kwenye mahusiano serious, natamani niwe kwenye mapenzi. Natamani niwe na nikimaliza kazi zangu nimekaa ndani na mwanamke ambaye nampenda. Natamani unajua mimi nikiwaga kwenye mahusiano na spoil sana mwanamke. Nikiwa nacho sijinyimagi kukitoa. Ni mjinga sana, yani nachunwaga sana. Na mimi sikuchunwa. Naongea kweli. Kukaa ndani kuangalia movie za Kihindi, najua vitu kama hivyo. Na mimi sasa natamani kuwa kwenye mahusiano serious. Lakini nikipata sawa.
Utaratibu ambao umeuanzisha tangu mwaka jana 2020, wazazi wa wenzako wanakuja na watoto wanakutembelea. Tumemwona Tanasha pia naye amedondoka hapa Dar es Salaam. Ukasema tena pia mlishapanga na Hamisa pia amlete mtoto. Plans zikoje? Je, Diamond Platnumz anatamani baadaye kuja kuwa na watoto wake wote katika familia moja?
Kiukweli natamani, lakini wazazi wa kike hawezi kuruhusu. Unajua wazazi wa kike walivyo.
Kama kina Didi wanafanya.
Sasa unajua sisi sijui mimi of course mimi napenda niishi watoto zangu wote. Yaani ingekuwa uwezo wangu niishi watoto zangu wote. Lakini najua ni utata hapo kwa wazazi wao. Najua na kieta serikali pia wataambia watoto wadogo waruhusu. So naona kwa nini tusionekane tunagombana?
Oh yeah.
Akinipa nitafurahi sana.
Oh yeah.
Akinipa ngena wanangu.
Lakini hatujamaliza upande wa mahusiano.
Kizazi.
Hiyo ilikuwa ni upande wa Patricia.
Yes.
Turudi posti ya Septemba 18 ambayo ulikuwa umeposti clip ya Mimi Mars kwenye page yako ya Instagram.
Yes, yes.
Alikuwa akiimba ngoma yako wewe pamoja na Zuchu ambayo mlikuwa mmeshirikiana, na caption ambayo ulikuwa umeiandika pale ilikuwa inaashiria ni mtu ambaye ulikuwa unatamani kuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Na hiyo caption ambayo ulikuwa umeiandika kwa sasa hivi ukienda kwenye page yako ya Instagram umeibadilisha, sio caption ile ambayo ulikuwa umeandika mwanzo. Lakini pia vitu vikaendelea mpaka Septemba 23 ambapo ilikuwa inaonekana kuna clip ambazo umeziweka kwenye Insta story yako, mko mna swim, na ilikuwa inaonekana ni eneo la sehemu ambapo wewe unaishi wewe pamoja na Mimi Mars pamoja na kina Hanstone.
Yes. Yes. Yes.
So ilienda viral sana, watu wakawa wanazungumza pengine kile ambacho ulikiandika kwenye caption kwamba ni mtu ambaye ulikuwa unatamani kuwa kwenye mahusiano naye kwa muda mrefu imeweza kutimia baada ya ile post.
Yes.
Ndio maana watu wamekuja kuona vitu kama vile, na ilikuwa ni asubuhi ile mapema ya mtu ametoka nyumbani anakujaje kuswim asubuhi saa 4.
Kweli.
Saa 2, saa 4.
Ile post ilikuwa ni promotion tu ya nyimbo, kwa sababu alikuwa amecheza clip ya nyimbo. Sasa mimi kuonesha appreciation zangu kwake, na ilikuwa tu, haikuwa serious, ilikuwa kitu cha part of promotion. Nilijua tukiweka watu watazungumza nini na nyimbo yangu itaenda. Kwa makini, lakini mtu ambaye namheshimu Mars, na baada hapo shakubatika kuja nyumbani pale, mimi na studio. Nyimbo zangu zote narekodia pale. Wasanii wote wakijaga wakubwa na kwa narekodia pale. So naye alikuja pale, nafikiri alikuwa na Stukiz, kuna baadhi ya nyimbo pia kwa anafanya fanya pale. Na siku hiyo si tukirekodi wasanii sometimes inaenda mpaka alfajiri. Yaani mnarekodi mpaka kunafika alfajiri. So baada hapo pale nyumbani kwangu kuna swimming, some naweza watu wakamaliza kurekodi wakaondoka, wengine akasema watu wakaswim na nini, kwa sababu unajua ni vijana, na mimi jimbo langu liko huru bana, halina gombea, halina nini, bunge yote. Kuna maana sina yale makatazo sana ya kwamba njoo lale juu, unajua vile mimi hivyo. Kuna maana watu wawe free wakija pale na kama ni wanakuwa free tu, kwa sababu mimi niko free nyumbani kwangu, sina restriction sana hivyo.
Oh yeah.
Haikuwa na ubaya yoyote, ni mtu ambaye namheshimu, dada yake namheshimu sana.
Kwa kuna collab hapo.
Na kuna nyimbo amefanya pale studio.
Collab wewe na Mimi Mars.
Kufanya nyimbo sio lazima amefanya na mimi.
Lakini mimi alisema mna collab.
Mimi
Ilikuwa
Kuna nyimbo
alisema kwamba
ni collab.
amefanya.
kuna collab inakuja hapo na yeye.
Ana nyimbo pia tutafanya pia na mimi.
Mtafanya.
Ya tumefanya na mimi. Tumefanya. Sasa Nyimbo sababu nataka hivyo. Au mitambo nashambulia sana. Okay, tumefanya nyimbo. Unajua naogopa sana nikifanya nyimbo na mtu kusema kwa nimefanya nyimbo kukomiti hiyo. Kwa sababu kesho nakishukuru isipotoka wataanza kumuuliza kwa nini hajatoka? Sina nini, najua hivyo hivyo. Kwa naachaga kama naificha ili itapotoka ndo siwe exclusivity yake, maskini Mungu. Ndio.
Fika kwa vijana, kunywa sumu au kutaka kupoteza uhai wako sio kitu poa, sio kitu
Sio mwisho wa kutatua tatizo.
Yeah.
fresh kabisa. Yeah.
Yes. Wasifanye hivyo. Mimi nazungumza kwa mimi tulitokea muda huo ni kitu kiliniumiza, lakini mimi unajua mimi napenda kuishi na watu vizuri sana. Napendaga niishi, na sipenda ugomvi na mtu, napendaga tucheke. Ndio maana timu yangu nakaa nao kama familia, yani Wasafi, yani watu ambao tunakutana yani mpaka sometimes nasalimiaga na viongozi. Unajua unashindwa kuishi kama kiongozi, sometimes unaishi kama washikaji zako, ndio maana kwa hiyo ikitokea tatizo kwenye kazi inaonekana mimi ndio nimezingua.
Oh yeah.
Napenda kuishi vizuri hivyo. Kwa hiyo ikitokea mtu kan disappoint naumia, naona kama mbona mimi nimeishi naye vizuri. Kwa hiyo nifanyie hivyo.
Oh yeah.
Kwani siongee naambia tungezungumza.
Oh yeah. Again, kuna time nilikwambia nataka nikurudishe nyuma sana. Nataka nisikie kutoka kwako situation inavyoonekana kwenye mitandao iko vipi sasa hivi.
Yes.
Wimbo wako Utanipenda ni kama vile uliyaweka maisha yako moja kwa moja wazi, au ni kama vile sijui uliamka usingizini ndotoni, ndio maana ule wimbo ukaja ukawa unaongea vitu ambavyo baadaye vikatokea.
Kweli.
Ukawa unazungumza kuhusiana na relationship yako na mzazi mwenzako Zari, magazeti ambavyo yataandika na kweli ikaja ikatokea.
Yes.
Hata Harmonize nikimpigia simu ananifokea kama salama, again ikaja ikatokea. Radio, TV, nyimbo zimezima na maneno mengi kwenye mitandao.
Yes. Kweli.
All that ulivyokuwa unavimba mule ndani ni kama ambavyo vimetokea. Umeneja umebaki jina, hanitaki hata tale.
Niko sasa kwa bunge.
Tale mwenyewe nduki.
It seems like kama vile kuna sijui nini ambacho kinaendelea ambacho watu wengi wanajiuliza, kwa sababu hata Salam katika bio yake pale hakuna tena hizo situations and stuff like that.
Abda, sisi Wasafi tuko very strong. Wasafi tuko strong. Of course sometimes tunaimba vitu ambavyo na hii kuna vitu kwenye maisha vinaweza vikatokea au visitokee. Na kama binadamu sometimes nazungumzaga nikiwa na timu yangu, nazungumzaga masuala ya kifo. Wanachukia sana timu yangu nikiwaambia, nawaambia mimi lazima nife. Kwa hiyo nikiwaambia kuhusu kufa wasanii wangu au timu, watu wanaona kama unazungumzaje vitu hivyo. Nawaambia mimi lazima nitakufa, kwa lazima mkae katika mazingira mjue kuna siku sitakuwa na nyinyi. Kwa lazima muishi katika njia iliyo sahihi, mchukue mazuri yangu, mwache mabaya yangu au vibaya. Na muishi katika mazingira ambayo hata mimi nisipokuwepo muweze kufanikiwa.
Yeah.
So naimbaga vitu, kuna vitu lazima of course sometimes zinaweza kutokea. Maisha ni kupanda na kushuka. Kuna leo kupata, kesho kukosa. Na ndio maana mimi mwoga sana wa kesho, najitahidi sana kufanya kazi kwa bidii. Najitahidi kumsaidia kile naweza kusaidia nisaidie, kwa sababu huwezi kujua kesho atakuwa kwa nani.
Yeah.
Nafanya kazi kwa bidii na na save sana hela na na invest sana. So sometimes naimba vitu ambavyo vinaweza kutokea sio kwangu hata kwa watu wengine. Yeah.
Oh yeah.
Okay.
Again, kuna line mule ndani unasema rafiki yako wa karibu leo ndio adui mkubwa kesho. Na hii ni kama vile ilikuja ikaendelea kwenye ngoma yako ya Inama ambayo ulifanya na Fally Ipupa. Unasema washikaji zako ambao ulikuwa nao karibu sana, siku hizi unaishia kwa like Insta tu, kuwaona Insta tu.
Wanangu hiyo. Hiyo ilikuwa nazungumzia watoto wangu.
Watoto wake wakina Tifa.
Yeah, kivikia kina Tifa nilikuwa nasema nazungumza penzi. Nasema penzi limeleta kwa wanangu vita siku hizi siwaone sheko la Insta.
Ndio yale yale mambo.
Muziki tunazungumza vitu ambavyo vinatokea kwa watu wengi. Kinachonikuta mimi naamini kuna watu wengine kinawakuta. Wakati tunafanya Inama, wakati niko Paris tunashoot na Falia, akaniambia da. Sasa kipekee sionane na watoto wangu. Sasa niko namalizia lyrics za nyimbo. Nikafika kipande kile nikamwambia hapa nimezungumza kuhusiana na wanangu na nini, kwa sababu yeye anamjua Azari, anajua familia yangu. Na kuna kipindi mimi Azari tushare, kuna kipindi moja hivi tulikuwa tuko pamoja. Kuna ilitokea kitu, kuna picha moja ilikuwa kama kwenye swimming, sio anaogelea. Sasa mimi nikatafsiri tofauti, nikapost nimemind. Akanipigia Falia akasema usifanye hivyo, so fresh. So anajua situation yangu bila Azari. Akasema kwamba vitu vinatokea. Hata mimi na mwanangu wa kike nimemwanza kuonana naye juzi tu. Nimekaa takriban miaka 4 sikumuona. Aliniambia hivyo.
Bana.
Yeah, aliniambia hivyo Fally. So vinatokea sometimes, inaweza sio kwa watu wengine pia. Hususan swala la watoto, hili ni swala ambalo lipo sana. Ndio maana mtu anatakiwa kutumia akili kubwa sana kwenye kukabiliana nalo, unless otherwise unaweza ukapoteza kabisa watoto au ukatilafiana na mwenzako kuonekana huna akili kwenye jamii.